Wajawazito ambao wamehudhuria kliniki ndani ya majuma 12 ya ujauzito wao imeongezeka kutoka asilimia 18 mwaka 2017 hadi asilimia 25 mwaka 2018. Lakini pia katika mahudhurio ya kliniki, wataalamu wanataka mama mjamzito kuhudhuria kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wake. Takwimu zinaonyesha kwa mwaka 2018 wajawazito ambao wamehudhuria kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wake ni asilimia 57 kulinganisha na asilimia 46 mwaka 2017. Lengo letu sisi kama wizara, ifikapo mwaka 2020 tunataka asilimia 80 ya wanawake wajawazito wote wahudhurie kliniki angalau mara 4, asilimia 80. Kwa hiyo katika kila wajawazito 100 tunataka wajawazito 80 wawe wamehudhuria kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wao. Kwa hiyo ni kweli kwamba tumeongeza kutoka asilimia 46 mwaka 2017 hadi asilimia 57, lakini maana yake sisi kama wizara na wadau tunayo kazi ya kufanya, kwa sababu huu ni mwaka 2019, tumebakisha miaka miwili. Kwa hiyo na mikoa ambayo bado kiwango cha mahudhurio ya wajawazito kliniki hapo chini ni mkoa wa Mara asilimia 40, Njombe asilimia 40, Simiyu asilimia 41, Iringa asilimia 45, Tanga asilimia 46, Dodoma asilimia 47 na Ruvuma asilimia 49. Kwa hiyo ndio tumeiona hali hii kwamba bado tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Lakini pia mama mjamzito, kwa mujibu wa mikakati yetu tunataka kumkinga yeye na kichanga chake dhidi ya ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo nafurahi kwamba katika mwaka 2018 asilimia 79 ya wajawazito wote walipatiwa kinga dhidi ya malaria, kulinganisha na asilimia 66 mwaka 2017. Kwa mtaona kwamba jitihada ambazo tumeziwekeza katika kuboresha huduma kwa wanawake wajawazito zimeweza kuleta matunda, lakini nataka kukiri kwamba bado kama serikali, kama wizara tunayo kazi kubwa ya kufanya.